Oyo eza biloko mayele asalaka mikolo nyonso ezali lelo na
Ile staili ya kutetema imeonekana kuwa ndo staili pendwa sana Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kwa wale wanajangwani the Young Africans. CEO wa Tetema Fiston Kalala Mayele ameendelea kung'ara Jangwani na pia kwa mashabiki wa Yanga. Hii ni baada ya kuwapa utamu wa magoli takriban kila mechi, huku akiwemo nyuma yake the Antibiotic Saido Ntibazonkiza. Hiyo jana tumeweza kushuhudia Yanga ikila miwa ya Kagera bila kuogopa ugonjwa wa kisukari kwa kuilaza Kagera Sugar mabao 3 kwa mtungi, huku Fiston Kalala Mayele akijipigia zake mbili tu, huku the Antibiotic Saido kumalizia kimoja cha kufunga mahesabu.
tumbukiza kubwa ndani huku. Oh, Mayele!
Hivi sasa Yanga imeendelea kujikita kileleni kwa pointi 42 ikifuatiwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club wenye alama 31 na mechi moja mkononi. Je, unahisi Simba wanaweza kuwashusha Yanga na kuchukua kombe kama msimu uliopita? Au ndo Yanga washachukua mwali wao baada ya ukame wa muda mrefu? Hebu shusha komenti yako hapo chini tujue unawaza nini kuhusu hili. Usisahau kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu @Kismaty TV kwa habari za kila siku, bila kusahau Facebook na Twitter na Instagram @Kismaty TV. Ni mimi mtangazaji wako the Super Sub Striker wa mwaka Cosmas Kameja. Asante.